Vita vya Irani, Muisraeli na Marekani vimekuwa ni sababu kubwa kwa washirika wa Marekani kutokewa na mambo matatu. Wamekuwa na hofu, uchumi kushuka, wamekuwa na woga pia. Nchi za Gulf, Mashariki ya Kati, ambao ni washirika wakuu wa Marekani, mpaka tunaongea saa hizi, vifaa vinavyotumika kulinda airspace, air defense zao vimeisha. Wameomba msaada kuanzia last week, ilikuwa siku ya Alhamisi, mpaka leo hii hawajajibiwa na hawajapewa. Imeleta wasiwasi mkubwa kwa sababu anga ya Qatar, anga ya Oman, anga ya Saudi Arabia na UAE, United Arab Emirates, iko wazi. So lolote litakalotokea saizi, lolote litakalotokea saizi, ndugu yangu, kwisha. So wanashindwa afanye nini? Trump akachanganyikiwa. Trump amechanganyikiwa kwa sababu alijua akiingiza alliance yake kwenye huu mtego kwa mgongo wa mfereji wa Hormuz, wanaweza wakaingia. Ulaya imekataa. Ulaya imesema hawawezi kuingilia mgogoro ambao hawakushirikishwa mwanzo, na wao walimuonya mwanzo bana, kuna haja kubwa sana kukaa mezani kuliko kukimbilia kupigana. Yeye akasema Ulaya bila yeye hataki msaada wote kutoka kwa mtu yoyote yule, yeye anajiweza, ana nguvu kiuchumi, akaenda kwenye vita. Sasa anawaomba, wamemkatalia. Ulaya imesema sisi tutahakikisha mfereji unafunguliwa, lakini kwa njia ya mazungumzo, njia ya kidemokrasia, lakini kuintervene war, kuintervene vita, kuingilia vita, hatuwezi kuingilia vita. Mtu ambaye kwa amejaribu ana extent ni Mfaransa, alipigwa kule, amekimbia. Macron amesema leo hawawezi kuingia na wao kwenye vita, wakae mezani wayamalize. Sasa changamoto inakuja hapa, sikiliza. Nchi ambazo Marekani anazitegemea, maalayansi wake ambao wanamtegemea pia, wameishiwa nguvu. Wakati Muhispaini anamkatalia Marekani kutumia airbase yake kumshambulia Muirani na wakakata hiyo diplomasia relationship, vifaa vyake vya kijeshi kutoka Hispani vilipelekwa South Korea, Korea Kusini, ndivyo vilipelekwa kule, vikakaa na bezi, na walikuwa na mazoezi ya pamoja na jeshi la South Korea, Korea Kusini. Sasa baada ya hapo, dada wa Jong-un akasema bana, nyinyi haina shida. Wao na wao wakafungulia nini? Wakafungulia silaha zao zikapiga mpaka karibu na Japani. Kumbuka Japani ni mshirika mkubwa sana wa Marekani baada ya vita vya pili vya dunia. South Korea ni mshirika mkubwa sana wa Marekani. Taiwan ni mshirika mkubwa sana wa Marekani. Tunaongea mimi na wewe saizi, China inaitaka Taiwan, imepeleka ndege 26 kubwa za kivita, imepeleka meli za kivita kubwa, meli 7. Yaani saizi Taiwan iko katikati. Sasa Marekani anashindwa ajisaidie yeye, amsaidie Mtaiwan, ama aende kuzuia mgogoro wa North Korea na South Korea na amlinde na Mjapani. Anaweza wapi? Nakumbuka leo jana White House Trump amesema anaitaka Cuba. Cuba kule umekiwasha na wao leo. Sasa saizi pamekuwa ni hatari. Sasa hii vita imeenda kuvunja nguvu washirika wa Marekani wote, kwa sababu Marekani saizi hawezi akajigawa. Ajilinde yeye, amlinde Muisraeli, alinde nchi za Saudi, alinde nchi za Gulf washirika wake, alinde Taiwan, alinde Japan, Alinde South Korea? Haiwezekani, haiwezekani. Na ndio maana kila kukicha analia Trump na anamlaumu sana Putin pamoja na rais wa China kwamba wao ndio wamekuwa kigezo. Mchina kama kawaida yake, yeye ananunua mafuta kutoka kwa Muirani na yeye kule anapeleka moto, na Mrasia yeye hana tatizo, saizi anauza mafuta kwa pipa moja dola 100 kwa Muhindi. Muhindi alikataa akamfanyia discount last year, alikuwa anamuuzia 60 65. Saizi amejiingiza mkenke, Marekani alimkatalia, amemrudisha, anauziwa pipa moja dola 100 kwa siku, milioni 600 dadi. Sasa hawezi kukubali hata kama anatumiwa na Marekani kumaliza hii vita, hawezi kukubali akate milioni 600 kwa siku eti kwa sababu ya kusuluhisha hii vita. Itaendelea, itaendelea kwa sababu kila anayejaribu kuingilia hii vita anashindwa aanzie wapi. Trump mwenyewe anataka kuimaliza hii vita kwa negotiation. Amesema jana kwamba okay fine, masharti ni magumu, lakini tukipata nafasi ya kuongea. Sasa tatizo linakuja ni moja, kule hakuna mtu anapokea simu. Ulaya walituma message juzi jana kuomba, jamani, sisi hatuko upande wa Marekani, sisi kama sisi tunataka kuongea na nyinyi. Jibu lilitoka kule wakaambia, nyinyi tumieni mafuta, tumieni reserve, ikiisha mtumie magari ya umeme. Sasa tayari Ulaya inajua kabisa hawa jamaa na wenyewe washa punch. Irani saizi wao washa punch, yaani wameshapagawa, washa data saizi, yani itakavyokuwa na iwe. Kauli yao mbiu ni ile ile, haibadiliki tangu waanze vita tarehe 2, tarehe 1. Wanasema hivi ni either tushinde ama tuwawe sisi sote. Yaani kumshinda Muirani wakati bado anaishi, bado hujamshinda, inabidi waishe wote. Sasa tunasubiria tamko ya Trump, anasema anaenda kushambulia vyanzo vya umeme na vyanzo vya mafuta. Anajua akigusa pale Gulf yote inaenda off, Gulf inaenda off, na ndio maana unaona washirika wa Marekani saizi wamekuwa kama mkia wa kondoo, hawasemi kitu kwa sababu saidi ile kasoro kama Qatar, Oman, Saudi Arabia, Marekani amewekeza pesa nyingi sana, alafu tumeke matter worse, na ndio maana ndio ujue hapo kwamba Mwirani alimsoma Marekani vizuri sana. Mashirika makubwa yote kama IMB, Google, Microsoft, Nevada, sijui whatever, Facebook kule yanawindwa saizi. Sasa anaogopa kumchanganya, sababu anajua ataingiza hasara kubwa zaidi anayofikiria. Mmesikia taarifa za Afghanistani na Pakistani. Tetesi zimo ndani ni kwamba inasemekana ile hospitali ambayo iko Afghanistani, wagonjwa walikuwa ndani ni majeruhi wa wanajeshi kutoka nchi za Gulf walipelekwa pale. Na juzi niliwaambia Irani imeruhusu ndege, imeruhusu meli ya Pakistani ikapita, na wakasema tunaishukuru sana Pakistani na serikali yake na watu wake kutuunga mkono kuanzia mwanzo. Usiku ule ule wanairuhusu hiyo meli ya Pakistani ipite, wakalipua kituo cha hospitali cha Afghanistani wa Pakistani wakalipua kituo cha hospitali cha Pakistani. Inasemekana mle waliomo ndani ni wagonjwa majeruhi wa wanajeshi wa Marekani ndo wako pale, ndo maana wamedunga pale. Kwa nini hawakulenga sehemu tu, walenga hospitali? Wewe, vita imefika pabaya. Mimi nakuletea habari motomoto, na kama ndio mara ya kwanza hakikisha unatufollow, una subscribe na una comment, una share na kulike pia. Asanteni sana, tukutane kwa habari inayokuja.